Mimi nachokijua Mwijaku anavuta bangi. Mwijaku. Na kama anabisha avuti bangi akapimwe. Na haya Porsche.
Porsche gari kali sana.
Nina Porsche na mtaona mengi. Mtaona mengi. Nitaishia kwenye range.
Kuna kitu hapo amekigusia. Tunaona baadhi ya wasanii wa Nigeria wanavuta baadhi ya vitu hadharani, lakini pia kibongobongo kuna wasanii wanafanya hivyo. Kwako wewe, hawa wasanii wanaua desturi na tamaduni ambazo zimejengeka kibongobongo kwa kukopi staili za Nigeria.
Na mimi nachokijua Mwijaku anavuta bangi. Mwijaku. Na kama anabisha avuti bangi akapimwe.
Sawa.
Anavuta bangi.
Sawa. Ukaribu wako na Mwijaku kibiashara, hauoni kama utakuja kuleta shida baadaye, labda ukaribu na Diamond na nini vile?
Kufanyaje?
Ukaribu wako na Mwijaku nowadays, hauoni kama utakuja kuleta labda shida katika masuala ya endorsement watu nini, ukaribu?
Mwijaku kuna baadhi ya watu wa kampuni anataka kufanya naye kazi. Mimi nataka hela. Na mara nyingi mimi kampuni ili isaini mkataba na mimi lazima niwaambie nimzidi Mwijaku mara tatu. Kama Mwijaku amelipwa milioni 10, mimi nilipwe 30. Nafanya kazi.
Okay, sawa bana, hongera. Tunaona una Porsche sasa hivi. Porsche gari kali sana.
Na haya Porsche. Nina Porsche na mtaona mengi. Mtaona mengi. Nitaishia kwenye range. Ndio nitakapoishia.
Bana, sema Porsche ni expensive kweli kweli Porsche.
Hii hapa ni Porsche.
Porsche zinakula sana mafuta Baba Levo, ina maana kibunda kipo.
Hakuna gari inakula kamasi. Gari zote zinakula mafuta. Kama wewe unataka unanili utafute gari ambayo inakula kamasi, kanunue gari inakula kamasi, wewe unapenga inaondoka. Au sio bana? Gari zote zinakula mafuta. Yeah.
Umesema unarukia kwenye Range. Tumeona Range nowadays ina trend sana. Hebu tuambie Range ambayo utaimiliki wewe kama dalali mwanamke ama kama Range za Kajala?
Mimi nataka nikwambia hizo zote ni range za utoto. Huo ni utoto. Mimi nataka range ambayo mwaka nitakayonunua ndio mwaka huo huo imetolewa. Kwa nikinunua mwaka huu ujue ni ya 2022. Nikinunua mwakani ujue ni ya 2023. Mwana bwana, nataka nipige kwenye moyo kabisa. Nimeacha kujenga, nimesubira nyumba zangu na kila kitu. Nataka range.
Range.
Nimestopisha nyumba yangu kila kitu. Nitalala kwenye gari.
Ina maana Range unazipenda sana Range.
Nataka range ndio nifike kwenye range ni stop ndio niendelee mambo mengine. Kwa sasa hivi nimepanda, nimetoka kwenye, nilikuwa kwenye Harrier, nikaenda kwenye Macrown, nime nini. Sasa hivi nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Porsche. Biashara imekwisha.
Imesambaa kwa video za Kilandage kama unavyomuitaga ya show yake ya Turkish huko nje. Kwa mtazamo wako ulivyoiona ile video, umeionaje ile show kwa mtazamo wote ambavyo aliweza
Show ya Uturuki hakujaza kwa kweli. Tuwe wawazi. Hakujaza. Uturuki Kilandage hajajaza. Lakini sasa kwa sasa hivi unajua mimi sina chuki na yeye. Anapojituma naona anapambana. Kwa hiyo sometimes unamwacha apambanie maisha yake. Umeelewa vizuri? Lakini tunamsubiria yeye ajaribu kumtocha Diamond. Ukimgusa kivyovyote Diamond, umenigusa kwenye nafsi yangu.
Sawa. Bana, sorry, ya mwisho.
Kama mara nyingi ulivyokuwa unamuelezea Kilandage kama unavyomuita wewe, na umesema kwamba hana hadhi ya kushindanishwa na Diamond wala kufananishwa na Diamond.
Hana
Ni msanii gani ambaye labda unaweza ukammatch na Harmonize, I mean Kilandage?
wa msanii ambaye anataka kushindana na Harmonize hapa Tanzania, ukiangalia labda watu kama wakina hawa Mabantu, ukiangalia Mabantu, ukiangalia mtu kama Gigi, ni watu ambao ndio level yake ujue. Yeye ameamua tu kujibadilisha, lakini Mabantu, Gigi kidogo kwa Rayvanny hajafika. Mario ndio level zake.
Sawa. Baba Levo, umekuwa karibu na Diamond, lakini tumeona leo Dulla Makabila ameandika waraka mkubwa sana. Amesema bila Diamond asingefika pale alipo. Na wewe usha kusema hivyo, bila Diamond usingepata my endorsement. Umejaribu labda kumwambia msamaha kwa Bigi Dulla Makabila?
Dulla Makabila ameshanitumia message zaidi ya 3,000 za kuniomba nimuombe msamaha kwa Diamond. Ila Dulla Makabila ana mtindo, anafanya makosa, akipewa nafasi ya pili anakaa kwa muda afa anarudia yale makosa. Kwa hiyo Diamond anachoka, umeelewa vizuri. Lakini kwa mamlaka nilionayo, Kama ndugu yake wa karibu na Diamond Platnumz, nitamwombea tena msamaha kwa mara ya mwisho Dulla Makabila. Nataka niwaambieni, Dulla Makabila alioa, Diamond alitoa kila kitu. Alitoa saundi, alitoa mapambo, alitoa kila kitu kwa ajili ya harusi ya Dulla Makabila. Baada ya hapo Dulla Makabila akaenda kumtukana Diamond. Sasa hiyo ni shukurani gani?
Kwenye Insta Live ile.
Yes, hiyo ni shukurani gani? Kwa hiyo ni mtu mwehu. Sasa atulie wehu hii, kwa sababu nilikuwa mimi ndo nimeenda kumwombea msamaha. Akimkosea Diamond nitamfukuza mimi mwenyewe. Tamwombea, namsubiria Diamond yuko Marekani. Ametoka Dubai, ameunganisha Marekani. Akitoka Marekani nitamwombea msamaha Dulla Makabila na atasamehewa, hamna matatizo yoyote. Mimi namwamini Diamond ana roho ya huruma sana. Au sio bana?
Bana Baba Levo,
Baba Levo, kwa mamlaka hiyo ambayo wewe uko nayo, hii inaleta tafsiri kwamba tayari umeshapandishwa cheo baada ya kuomba kwamba utolewe katika cheo cha uchawa.
Diamond amesema niitwe Spider. Uchawa amesema hataki. Amesema niitwe Spider, mtu wa mitego mingi. Yes. Yes, master plan.
bana Baba Levo, unahisi Dulla kitu gani ambacho kimempiga zaidi huku uraiani mpaka akaamua arudishe majeshi WCB tena?
Dulla Makabila, kukaa mbali na Diamond ni hasara. Wamuulize kila ndage. Kukaa mbali na Diamond ni hasara. Ndio maana unaona mtu akitoka akikaa mbali na Diamond, anaanza kuvuta bange, anaanza kuwa mwehu. Watu wanakuwa wehu. Yes, kwa hiyo kukaa mbali na Diamond ni hasara. Diamond ndio msanii mwenye hela kuliko msanii yoyote Tanzania. Hilo tumekubaliana. East Africa. Na kama unabisha twende tuanzie kuanzia kwenye mali alizomiliki. Ana gari aina ya Rolls Royce. Kuna msanii analo hapa? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kuna msanii ana Rolls Royce hapa? Tumeishia kununua hizi hizi Crown na nini. Kuna gari zilinunuliwa, mtu akamnunulia KAJALA. Zile Diamond anagawa sasa hivi gift. Mtangazaji bora wa Wasafi ndo anapewa zile KAJALA 1, KAJALA 2. Mtangazaji bora wewe ndo unatoa eti ndo unatembelea. Achana na Diamond kabisa. Huyo ni level nyingine. Tuongelee mambo mengine.
Tukiuona ukaribu wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz, hivi inaweza katokea siku mtu akaja kuvunja ukaribu huu wa Diamond Platnumz na Baba Levo?
Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuvunja ukaribu kati yangu mimi na Diamond Platnumz. Na kama watakuwa ni wazazi wangu au wajomba zangu na kila kitu, ndo utafikia mwisho wa kuvunja undugu nao hapo. Wakileta issue ya kuvunja ukaribu wangu mimi na Diamond, wajomba au mababa zangu wadogo, kwa sababu wazazi wangu washafariki, ndio itafikia hatua na achana na hiyo familia. Kwa sababu ndio sehemu ambayo napata riziki, waje waniletee heka heka, mwisho wa siku waanze kunicheka pembeni.
Baki na Diamond.
Unajua ndugu kwa kuchekana wewe. Diamond ndo kila kitu kwangu katika maisha yangu ya sasa hivi. That enough. Sitaki kusikia hata mke wangu akileta kiherehere kwenda. Aniache na Diamond.
Mwache hadi Mama Levo kwa ajili ya Diamond pekee.
Kwenda. Takataka mkubwa wewe.
Baba Levo, kuna tuzo za Headers ambazo Diamond pamoja na Harmonize bwana wapo katika kategori moja ya msanii bora Afrika Headless.
Ndo zipi na wewe hazijulikani? Tuzo gani? Ni za wapi hizo?
Eh?
Za wapi? Za nchi gani?
Za nje.
Za nchi gani?
Za nje.
Tuzo za Hawa Hanango na huyu amechanganyikiwa. Diamond sasa hivi ni ma BET, yes, magrami ndugu yangu. Tunagombania magrami. Ndugu yangu naomba uniache nisherehekee ubingwa wangu wa Yanga leo tumeshinda. Tumeshinda sana Yanga, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema.
Bana Baba Levo, Uturuki tunaenda lini?
Uturuki tunaondoka siku ya Jumamosi na tutakuwa kule mpaka show ya Diamond itakayofanyikia kule tarehe 23. Diamond atakao Uturuki. Ndio mtaona show ya mtu aliyejaza. Msiwe mahanangwa. Kwenda!